Shalom, shalom. Leo nataka nivuke mipaka niongee kuhusu rais wa Kenya, William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Ruto ni mtu wa Mungu, tunafahamu wote, lakini amekuwa anaandamwa na maandamano ya kila siku na unabii wa kutisha. Kila siku anasema kuna mtu atakufa, lakini ukiangalia vizuri unakuta tu anamlenga Ruto, japokuwa wamtaji, na wanangojea afe. Mpaka nimeona watumishi wengine wakubwa wanasema kuna mtu atakufa Kenya, mtu mkubwa sana, na unabii utatimia, mtaona wenyewe, nao wanangojea afe. Na Mheshimiwa Ruto amekuwa anapata maandamano, ghasia za hapa na pale. Watu wanasema kwamba yeye hakutoka kwa Mungu. Nataka nikueleze jambo moja unielewe wewe mtu wa Mungu. Mtu yeyote anayemcha Mungu, vita yake ni kali mno. Mwingine alisema oh, hao walikuwa walevi lakini waongoza nchi vizuri, huyu halewi, ni mtu wa Yesu, lakini angalia maandamano na nini, nchi inaenda pabaya. Na kueleza hivi, mtu wa Mungu ana upinzani wa hali ya juu sana. Lakini lengo langu kubwa siku ya leo, nasimama kama mtumishi wa Mungu katika mlima wa maombi kustopisha hiyo mauti iliyonenwa juu ya Samuel Ruto na wanaotazamia kifo chake na wanaosubiri afe ili waseme unabii umetimia. Mimi nasimama kama kuhani wa Bwana katika zamu yangu kustopisha hiyo mauti iliyonenwa juu yake, na kama liko tatizo lolote ambalo limetokea kwenye ulimwengu wa roho kwa yake na Mungu, basi Mungu wa rehema amsimamishe imara ili Bwana ajitwalie utukufu kwamba yuko upande wake. Nataka niombe kwa ajili yake. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, dakika hii nakuja kwenye ulimwengu wa roho na kamata kila maneno yaliyonenwa juu ya mauti ya rais wa Kenya. Maana kinywa kinaumba, kinywa kinaponena mauti, yuko shetani anaenda kutimiza yale maneno na kuua wale watu. Nami nasimama kinyume kufuta yale maneno yote ambayo yamenenwa mauti juu ya rais wa Kenya. Nasimamisha kila maneno ya balaa na mikosi na kila unabii uliotabiriwa juu ya Kenya, unabii wa maangamizi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama Hezekia aliomba akastopisha unabii wa Isaya, nami naomba kustopisha unabii wa manabii wote ambao wametabiri mauti juu ya Kenya, mauti juu ya rais wa Kenya, mauti ya viongozi wa Kenya wakubwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naachia neema yako ikawafunike wawe salama. Nafuta yale maneno kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nabatilisha mauti, natangaza uzima. Maana imeandikwa, ku wapi kushinda kwako e mauti? Ziko wapi nguvu zako? Maana zimemezwa katika jina la Yesu Kristo. Mauti haitashinda juu ya rais wa Kenya, bali Yesu atashinda. Yesu atajitolea utukufu na Yesu ataonekana juu yake, na anamfunika kwa damu ya Yesu na aendelee kuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mheshimiwa Samuel Ruto, ukibahatika kuona video hii, hata kama hujaiona, mimi nimeomba kwa ajili yako na nakuhakikishia utatawala, utamaliza, utarudi kama Mungu amependa na utamaliza. Mauti haiko juu yako, ukapokee miaka ya neema na mema, na Bwana akufunika na mauti ikapotelee mbali, isimpate mtu yeyote, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. God bless you so much.